Sawa.
Court, Kangaroo Court, yes.
Sawa, umeeleweka. Mshtakiwa, unasemaje? Wakili wako anataka, una ombi analeta.
Kwenye
Ni ombi gani?
Mheshimiwa, certainly wakili wa serikali hawezi akanijibia mimi. Kwa kama marafiki zangu wanataka kunipa document mawakili, yeye hawezi akasema hawawezi wakanipa.
Mheshimiwa, mimi sijapinga, sijasema hawezi kupewa. Nimesema aliyesimama kuongea hana locus standi ya kuongea kwa sababu hajaingia kwenye quorum. Mheshimiwa, hii si ni mahakama, ndio hicho nilichokisema. Lakini kama angeomba yeye,
Hebu naomba ukae, wakili wa serikali, naomba ukae.
hawezi kuniamrisha,
Ilikuwa zamu yangu ya kuzungumza.
Aya, ngoja, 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 ngoja kwanza.
hawezi kuniamrisha
Ngoja, tulie, tulieni. Hii mahakama sawa sawa, na lazima muheshimu.
ndio kabisa.
Yeah. Mshtakiwa, hoja aliyoisema wakili ina mashiko. Unajiwakilisha. Sawa sawa?
Ndio.
Unajiwakilisha, hauna mawakili. Wapo wanakusaidia lakini hawapo kwenye quorum. Sawa sawa?
Mheshimiwa, naomba nijibu hiyo.
Nisikilize kwanza.
Ehe.
Kwa hiyo pingamizi aliloleta nilitegemea sasa. Sasa wewe uiombe mahakama kwamba ninaye wakili wangu, naomba asikilizwe. Mimi nitamsikiliza.
Mheshimiwa, naomba ni kwanza nijibu hiyo hoja kwamba hoja ya locus.
Yes. Hiyo sasa, hiyo achana nayo, tusipoteze muda. Sawa sawa?
Kwa sababu gani mheshimiwa? Wakili hakuzungumza wala hakusema anachotaka kufanya. Amesimama tu akaambiwa hana locus.
Sasa tusipoteze muda.
Sawa, sasa tusipoteze muda.
Iombe mahakama ili mahakama itoe nafasi kwa wakili wako.
Asante mheshimiwa. Naomba nipewe hiyo nakala mheshimiwa, whatever they want to show me.
Haya. Haya, endelea.
Mheshimiwa, naomba niendelee.
Endelea.
Nilikuwa nasema mheshimiwa kwamba majibu ya wakili wa serikali mkuu yanaongeza hofu yangu maradufu. Na mheshimiwa, naomba uyaelewe hayo majibu sawa sawa. Wakili amesema hivi kwa maneno yake, kuna maelezo ambayo yakisemwa, yakitangazwa, yakiwa live stream, lazima yatatambulisha hao mashahidi wao. Ndio maneno yake yenyewe actually. Kwa hiyo kusiwe na live streaming, kwa sababu kufanya live streaming kutafanya hizo identities zijulikane. Na vile vile amesema kwa maneno yake kwamba kuna mambo hayafichiki. Kuna vitu ambavyo havifichiki. Na hivyo ambavyo havifichiki vikiwa live streamed, vikitangazwa, mashahidi watajulikana. Sasa mheshimiwa, naomba turudi kwenye ruling ya Jaji Mtembwa. Jaji Mtembwa hajasema juu ya mambo ambayo hayafichiki, hata yakitangazwa hayafichiki.